Matukio Live TV habari.
Ninaitwa Zakaria Thomas Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Tumewaita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya maandalizi yetu ya mkutano. Kama mnavyojua, kesho tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023 kuanzia saa 3 tutakuwa na mkutano wa hadhara uwanja wa Furahisha. Ningependa muda huu niwape taarifa juu ya hatua gani tumefika na maandalizi kwa ujumla. Kama mnavyojua, maandalizi ya mkutano wote wa hadhara wa kisiasa unahitaji mambo makubwa mawili kimsingi. Hitaji la kwanza ni hitaji la kisheria ambapo sheria inatutaka sisi vyama vya siasa kuandika taarifa ya kudokeza jeshi la polisi kwamba tutakuwa na mkutano tarehe fulani, muda fulani, mahala fulani. Tayari tumeshakwisha fanya, tuliandika taarifa kwa jeshi la polisi na tunashukuru kwamba jeshi la polisi wametujulisha, wametujibu hiyo barua. Na baada ya kutujibu tukaona ni vizuri tukawajulisha. Lakini la pili, tuliomba eneo la kufanyia mkutano. Manispaa ya Ilemela wameshatujibu na hivyo ni rasmi kwamba tutafanyia mkutano wetu uwanja wa Furahisha uliopo manispaa ya Ilemela. Niongelee kidogo kuhusu maandalizi kwa ujumla. Hadi sasa maandalizi yetu yako asilimia 90, kwa maana ya lojistiki ambazo zinatakiwa zikamilike leo zimeshakamilika. Bado tuna asilimia 10 za kesho ambapo kuna mambo ya asubuhi asubuhi kuyakamilisha, lakini hadi tunavyoongea sasa hivi maandalizi yetu yamekamilika kwa asilimia 90. Na hakuna jambo ambalo pengine linaweza katika asilimia 10 likawa kikwazo kwetu. Mathalan, jeshi la polisi tayari wameshatujibu kama nilivyosema, na tulipokea barua yao ambayo nayo hapa kwenye tablet yangu. Inaeleza taarifa ya kufanya mkutano wa hadhara, imeandikwa na OCD ama jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi Ilemela. Kwa hivyo tumeshapokea, na katika mambo ambayo wameandika, moja ya jambo ambalo wameahidi, jeshi la polisi limeahidi, kipengele cha 4 linasema kimsingi jeshi la polisi Ilemela tutatoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuwepo wakati wote wa mkutano kwa watu wote watakaofika katika viwanja vya Furahisha na watu wengine wanaoendelea na shughuli zao katika maeneo mengine. Kwa hivyo kupitia nyinyi wanahabari, naomba tu niujulishe umma wa Tanzania na wanamwanza kwa ujumla, hasa Ilemela na Nyamagana, kwamba mkutano wetu utakuwa na usalama wa kutosha. Jeshi la polisi tutakuwa nao kama sehemu ya ulinzi wa raia na mali zake, lakini pia kuhakikisha mkutano wetu unakuwa wa amani kabisa. Kwa Watanzania wengi wote wajitokeze kwa ajili ya kuja kusikiliza Chadema tunakuja na mambo gani.